Tumsifu Yesu Kristo daima na milele. Karibuni nyote kwa misa hii ya kumsindikiza marehemu Lucy Amwayi. Tunamwombea kwake Mwenyezi Mungu ya kwamba ikiwa alichafuliwa na madoa ya dhambi wakati alikuwa katika dunia hii, Mwenyezi Mungu amrehemu na amjalie pumziko la milele mbinguni. Pili, tunajiunga na familia kuwaombea ili Mwenyezi Mungu aweze kuwafariji na kuwapa tumaini katika maisha. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu. Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Ee Mungu, ni kawaida yako daima kuwa na huruma na kusamehe. Tunakusihi kwa unyenyekevu kwa ajili ya mtumishi wako Lucy Amwayi uliyemuita kwako. Tunakuomba kwa kuwa alikutumaini na kukuamini wewe, umjalie afike kwenye makao ya kweli na huko afurahi milele. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Somo la kwanza. Somo katika kitabu cha Hekima ya Sulemani. Roho za wenye haki zi mikononi mwa Mungu, wala mateso yoyote hayatawagusa. Machoni pa wapumbavu walionekana kama wamekufa, na kutoka kwao kulihesabiwa kuwa msiba, na kuondoka kwao toka kwetu kuwa uharibifu. Lakini wao wako katika amani, na hata kama kwa mtazamo wa watu wanaonekana kuadhibiwa, tumaini lao limejaa kutokufa. Kwa kuadhibiwa kidogo watafanyiwa mema makubwa, kwani Mungu aliwajaribu Akawakuta kwamba wanamstahili yeye. Aliwatathmini kama dhahabu katika tanuri na kama sadaka ya kuteketezwa aliwapokea. Na wakati wa kujaliwa kwao watang'aa na wataruka huku na huku kama cheche kwenye nyasi. Watawahukumu mataifa na kuwatawala watu, naye Bwana atakuwa mfalme wao hata milele. Wenye kumtumaini Mungu hawatafahamu ukweli, nao walioamini katika upendo watakaa naye, kwani neema na rehema ni kwa watakatifu wake. Neno la Bwana.
Zaburi ya kuitikizana. Bwana ni mwanga wangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana ni mwanga wangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana ni mwanga wangu na wokovu wangu, nimuogope nani? Bwana ni mwanga wangu, wokovu wangu, nimuogope nani? Bwana ni mwanga wangu na wokovu wangu, nimuogope nani? Bwana ni kinga yangu na uzima ya uzima wangu, ni mhofu nani? Ni mhofu nani? Bwana ni mwanga wangu na wokovu wangu, nimuogope nani? Bwana ni mwanga wangu, wokovu wangu, nimuogope nani? Namuomba Bwana jambo moja, nalo nalitamani sana, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, nipate kutazama uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake. Bwana ni mwanga wangu na wokovu wangu, nimuogope nani? Bwana ni mwanga wangu na wokovu wangu, nimuogope nani?
Moyo wangu unasamehe, nitautafuta uso wako, E Bwana, E Bwana. Usinifiche uso wako, usinifiche uso wako. Bwana ni mwanga na wokovu wangu, nimuogope nani? Bwana ni mwanga na wokovu wangu, nimuogope nani? Naamini ya kuwa nitauona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. Umngoje Bwana uwe hodari, ujipe moyo naam, umngoje Bwana. Bwana ni mwanga na wokovu wangu, nimuogope nani? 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 Shangilio. Na kutukuza Baba, Bwana wa mbingu na dunia, kwa kuwa umewafunulia watoto wadogo mafumbo ya ufalme.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Yesu alipaza sauti akasema, nakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya uliwaficha wenye hekima na akili, ukawafunulia watoto wachanga. Naam Baba, kwa kuwa ndivyo ilivyopendeza mbele zako. Akasema, nimekabidhiwa vyote na Baba yangu, wala hakuna mjuaye mwana ila Baba, wala hakuna mjuaye Baba ila Mwana, na yeyote ambaye Mwana apenda kumfunulia. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu, Maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Injili ya Bwana. Ndugu zangu wa Kristo, pamoja na familia ya Mama Lucia, tumekusanyika hapa ili ya kuombea Lucia na kuombea familia. Mwenyezi Mungu apende kuwafariji na kumjalia Lucia pumziko la milele mbinguni. Ni nani asiyejua uchungu wa kumpoteza mama? Ni nani asiyejua uchungu wa kumpoteza mpendwa? Ni nani asiyejua uchungu wa kumpoteza mmoja wa familia? Huo ndio uchungu tunaoshuhudia leo tunapomwaga mama katika safari ya mwisho duniani. Ni uchungu kwa nini? Kwa sababu ni siku ya mwisho leo kumuona mama, na tunamuona wakati amelala hazungumzi. Ni uchungu kwa sababu hatumuoni tena hapa duniani. Ni uchungu kwa sababu yale mazungumzo tulikuwa nayo naye yamekwisha, ameenda. Lakini kwa njia nyingine ni furaha kwa sababu mama amekwenda, na ameenda kama Mkristu, ameenda kutuandalia makao. Amekamilisha safari ya hapa duniani, sasa anaenda kuanza maisha mapya. Letu tunaiombea roho yake ipumzike kwa amani, ili wakati wa ufufuko tuonane naye kule mbinguni. Najua ni uchungu kwa familia sababu mama ameenda. Tumesoma leo injili hii na tumeambiwa haya maneno ya kwamba njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Familia, hakuna mtu mwingine atawabebea huu mzigo. Najua mama ameacha shimo katika familia hii. Huo mzigo hakuna mtu atakudanganya akubebee. Kama ni mwanadamu atakubebea kidogo na anakurudishia. Lakini Yesu anasema nileteeni huo mzigo naye atawapumzisha. Kwa sababu gani anasema hivyo? Zaburi 23 mstari wa 4. Tunaposoma mstari wa kwanza unaanza na kusema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Mstari wa 4 unasema nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami, gongo lako na fimbo lako vyaniongoza. Yesu Kristo anatupa ujumbe wa matumaini ya kwamba ni yeye tu peke yake aliye nasi na anaandamana na sisi katika safari ya hii dunia. Tunapokamilisha safari hii na tuondoke hapa duniani, wale waliosalia tunawaacha mikononi pa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo familia, mjipe moyo na mumtegemeeni Mwenyezi Mungu kwa kila jambo. Kitabu cha Ufunuo 21 mstari wa 4. Ndipo Bwana atakapofuta machozi machoni pao, hatakuwepo na mauti wala kilio wala maombolezo, kwa maana mambo ya zamani yamepita. Familia, tuko hapa kuwaombea ya kwamba Mwenyezi Mungu aanze mwanzo mpya katika maisha yenu. Mwenyezi Mungu anasema ya kale yamepita, tunaanza maisha mapya. Kuondoka kwa mama kusifanye tukamsahau Mwenyezi Mungu tukabaki katika maisha ya giza, bali huyu Mwenyezi Mungu tunaomba awafute machozi katika macho yenu, awaondolee maovu, awaondolee mauti, awaondolee maombolezo. Jambo la msingi kwetu sisi na tunajifunza kwa mama. Mama amepata ubatizo muumini. Anapolala hapa, najua mahali yupo, anaimba vile Paulo anamwandikia Timotheo barua ya pili 4:7 ya kwamba mama amevipiga vita vilivyo vizuri, imani ameilinda. Sawa sawa. Kwa hivyo wewe uliye hapa, pigana vita vilivyo vizuri, maliza mwendo salama na uilinde imani. Na wale ambao wako hapa na hawajui milango ya kanisa, na waombea sana Mungu awaonekanie, ili muweze kwenda kanisani hata siku moja na mulinde imani vile Lucia amelinda imani. Nimeambiwa Lucia alikuwa busy sana kwa hili boma na miradi, lakini leo anazikwa kama Mkristo.
Kumaanisha hakuwahi sahau Mwenyezi Mungu. Na wewe uko na shamba kidogo, kuota ya eka, umepanda miogo, hutaki kwenda shamba unapalilia miogo peke yake. Na miogo yenyewe huwezi vuna hata gorogoro mbili. Na ukiangalia mwenyewe umeparara, hata kujipaka mafuta ya salad huwezi ng'ara. Hutaki kwenda kanisani. Kwa hivyo leo tunamuomba Mwenyezi Mungu Lucia awe mfano wa maisha yetu kama wanadamu. Jambo lingine, tunapokuja kumuomboleza na kumsindikiza Lucia katika safari hii ya mwisho, wakati mwingine huwa najiuliza ninapotembea ya kwamba siku yangu ya mwisho itakuwa vipi na nitaulizwa nini? Lucia anapoenda, anaenda kungoja hukumu, anaenda kuulizwa alifanya nini duniani. Hebu jiulize, wewe utaulizwa umefanya nini katika dunia hii? Sababu tunapoangalia vile Lucia amelala hapo, unaweza dhania wewe uko mbali. Lakini unaweza pata vile tuko hapa, mtu ambaye atafuata Lucia kesho ako tu hapa amekaa hapa. Kesho atamfuata nani? Hebu muangalie jirani ambaye umeketi naye. Muangalie. Msalimie tu, mwambie marehemu mtarajiwa hujambo. Najua wengine wanaogopa kuitwa marehemu. Si ni kweli? Lakini unapoangalia wewe ni marehemu mtarajiwa, si ndio? Wakati wowote utalala vile Lucia amefanya nini? Amelala. Siku yako ya mwisho itakuwa vipi? Tumeishi kwa ulimwengu ambao wanadamu wamekuwa vigeugeu. Tunaishi kwa ulimwengu ambao watu wengi sana wamefuata njia zao. Tunaishi katika ulimwengu ambao watu wanakumbatia sana maisha ya giza kuliko maisha ya mwanga. Tunaishi katika ulimwengu ambao watu wengi sana wanataka vya kwao lakini hawataki wengine wapate. Tunaishi katika ulimwengu ambao wanadamu wanafurahia mateso kwa watu wengine lakini kwao furaha. Tunaishi katika ulimwengu ambao mtu anataka kuona mwingine akiteseka ndio furaha yake. Ndio maana najiuliza leo hii, mwisho wangu na mwisho wako utakuwa vipi? Kitabu cha Maombolezo, Lamentation chapter 5 verse 7. Wazee wetu walitenda dhambi na hawapo. Sisi tunateseka kwa sababu ya makosa yao. Haya maneno yananikumbusha haya mambo ya kwamba kuna baadhi ya mambo tunafanya kimzaha, lakini kumbe baadaye haya maneno yanakuja kuathiri familia zetu. Kuna baadhi ya mateso tunapitia katika familia zetu. Sisi hatujatenda kitu chochote, lakini kumbe wale wazee wa zamani walifanya. Hebu jiulize kama Mkristo au wewe kama mwanadamu, ni mambo gani unafanya katika familia yako ambayo yatakuja kuathiri familia yako baadaye? Ni mambo gani unafanya katika familia ambayo yataathiri hata watoto wako baadaye? Sababu tunaambiwa chochote unafanya lazima utakivuna. Wagalatia 6 mstari wa 7, utavuna ulichopanda. Na kama wewe hautavuna, ni familia itavuna. Kama watoto wako hawatavuna, wajukuu wako watavuna. Kama sio wajukuu, vitukuu vitavuna. Lazima hiyo damu inarudi katika familia. Ndio maana najiuliza, tuko katika dunia hii, watu wanafanya vituko vingi sana. Watu wanafanya mambo yasiyompendeza Mwenyezi Mungu. Na wakati wamelala vile Lucia amelala hivi, wanataka tuwasomee misa eti tuwaombee kwa Mwenyezi Mungu. Wakati wako hai hawataki kushughulika na mambo ya Mwenyezi Mungu. Nataka ujiulize sasa hivi, mchana unatembea wapi? Usiku ukifika unatembea wapi? Unayofanya kwa giza mchana yanajulikana na yanaonekana. Tumeketa hapa tumenyenyekea kabisa. Hata vile mnaniangalia, mtu anadhania ni watoto wamezaliwa saa hizi. Lakini matendo tunatenda tukibaki peke yetu kwa maboma zetu. Mungu akishuka hapa atapiga nduru. Ile tunasema Mungu ashuke mwenyewe asitumane, mimi naomba atumane kila siku. Akishuka mwenyewe ataibika. Nataka kusema hivi, watu wamekaa wametulia hapa, wamenyenyekea kabisa.
Lakini najua kuna baadhi ya wanadamu wanateseka kwa sababu ya wanadamu wenzao. Najua kuna familia mahali inalia machozi kwa sababu yako wewe. Najua kuna mama na watoto wake wanalia mahali kwa sababu yako wewe. Najua kuna mtoto wa mtu anahangaika kwa barabara akitafuta kazi kila siku na ni wewe umemfunga. Najua kuna msichana wa mtu anahangaika kwa boma hawezi kuzaa, sio kwa sababu hana watoto, lakini ulifanya ushirikina ukamfunga. Nataka kukuambia hivi, ukitoka hapa nenda umfungue. Mungu ni mwema. Nenda ufanye nini? Damu uliyomwaga isiyo na hatia, nenda ukatubu. Sababu Mathayo 26:52 inasema, auaye kwa upanga naye atakufa kwa nini? Yale mambo unayotenda, penda usipende, yanakurudia wewe. Sasa nyinyi watu ambao mmeketi hapa, lakini mnachanganya Mungu na mambo ya miungu, mnachanganya Mungu na mambo ya ushirikina, mnachanganya Mungu na mambo ya uchawi. Juzi nimeambia Wakristo mahali kuna watoto wetu, wazee wetu, wamama wetu wanahangaika kwa mahospitali kutibiwa, wanapima ugonjwa haupatikani, wanatembea hospitali hakuna ugonjwa unapatikana, lakini mama anaumia, baba anaumia, mtoto anaumia. Sio kwa sababu hakuna ugonjwa. Kuna punda mahali imefuga madawa kwa mtoto wa mtu. Kuna mtoto anatembea kwa hospitali, wanapima, wanaweka dawa inaisha, dawa inaisha. Kuna punda mahali imefuga majini na inafugia majini kwa mtoto wa mtu. Kama umeketa hapa na umefuga majini, ikurudie na ikunyonye damu na familia yako. Kama wewe ni ule anapenda madawa, Zaburi 35 inasema unapotega mitego kwa mtu asiye na hatia, unapochimba mashimo kwa mtu asiye na hatia ili atumbukie, inakunasa wewe wa kwanza. Na tunataka kukuombea ikiwa umetega hiyo mitego, ikutege na familia yako. Kama umefanya familia mtu inateseka, mtoto wa mtu anahangaika kwa barabara, na wako pia wahangaike. Kama umefunga mtoto wa mtu kuzaa leo, na wako wafungwe milele. Sababu hakuna vile wengine watahangaika na wewe unafurahia maisha. Na hapa Adungosi najua kuna wachawi wengi. Na tumekaa hapa na kuna kaganga kamekaa mahali kananiangalia kakinichungulia. Sasa tunatangaza hali ya hatari na vita. Sasa kuanzia leo mchana na usiku ni vita. Unaroga inakurudia. Unafanya nini inakuja kwako. Mpaka wachawi na waganga wakufe waishe katika kijiji hiki. Na wale ambao wanasema amen na ni wa roho chafu. Wale wanasema amen na wako na roho chafu. Hiyo roho chafu kwa jina la Yesu iondoke. Isipoondoka utakufa kifo kichungu sana. Jambo lingine, watu wanaishi maisha ya dhambi kuliko maisha matakatifu. Kuna mama ameketi hapa lakini ashaona mwanaume wa mtu anamtamani. Kuna mwanamke hapa akiona mwanamke akipita mbele yake mate inadondoka kama ya umu, sababu ameona mwanamke. Wanaume, peleka mke wako salon, peleka mke wako apakwe makucha vizuri, nunulia mke wako nguo nzuri, mulishe vizuri na uishi kumtamani kila siku. Wacha kutamani mke ambaye mwanamume ameng'ang'ana kumtengeneza. Unangoja mwanaume akienda town, unaenda kwa kitanda ya mwanaume mwenzako na mke wake. Huo ni uasherati, na washerati wanaenda motoni. Kwa hivyo nyinyi watu wa tamaa mbaya, watu wa hapa Adungosi na wale watu ambao wamekuja hawa ya mazishi ya Lucia, na uko na tamaa mbaya ya uasherati, inakemewa katika jina la Yesu. Jambo la mwisho, najua watu wanaanza kuchoka, wanasema huyu ametumaliza, na bado ndio wanataka kuanza sasa. Watu wa Mungu ambao ni wasichana warembo wameketi hapa, kazi yao ni kuavya mimba mchana na usiku. Unatembea kwa barabara ukiringa, kumbe umetoa mimba kama 6 7. Eti unafanya maringo na wewe ni mama ya marehemu. Hawa marehemu ambao umetoa wanakurudia na watakufunga, hautazaa kwa ndoa hata mtoto mmoja. Si wasichana peke yao, wamama ambao wanapiga nduru na mnaavya mimba kwa ndoa zenu. Unapata mimba na mume asiyekuwa wako. Sababu ya kuficha unatoa mimba. Na wale kina mama ambao mnapanga uzazi, najua kuna madaktari hapa watasema watu wapange uzazi. Kupanga uzazi ni dhambi. Soma kitabu cha Mwanzo. Mwenyezi Mungu hajasema mtu apange watoto wa kuzaa.
Kama unapanga uzazi, hiyo sindano ya miaka 5 ikiisha usidunge ingine tena, katika jina la Yesu. Na nimekuja kugundua kina mama hawapangi uzazi kwa kutaka kwao. Kuna wazee kazi yao ni kuzalisha tu, kuzalisha tu, na hawategemei, hawafanyi majukumu ya nyumba. Kwa hivyo nyinyi wazee ambao kazi yenu ni kurandaranda kwa barabara, ukirudi kwa nyumba unazalisha mke usiku na mchana na hutaki kufanya majukumu, wachana na ndoa. Jambo la mwisho, na bado sijamaliza. Kina mama, mnakuja kwa ndoa na unapata ndugu anaishi kwa amani, na wewe unakuja hapa unaanza kufanya vitu zako, unafanya ndugu anakosana kwa boma. Kama umejua unakuja na madawa kuoleka kwa hiyo familia, rudi kwenu, toka kwa hiyo ndoa. Kama umejua kazi yako ni kuvunja ndoa za watu, toka kwa hiyo ndoa. Kuna mtu ambaye hataki kutulia kwa ndoa, anajua ya kwingine, ya kwake hajui. Shughulika na ya kwako. Kama unajua wewe una midomo chafu, kaa kwako. Kama unajua kazi yako ni kuangalia fulani amepita wapi, kaa kwako. Wacha kuchungulia mwingine. Mambo ya kwako ya kwa mwingine yanakuhusu vipi wewe? Alafu mwisho unataka kusema mimi ni Mkristo, nimeokoka, Yesu ni Bwana, nampenda Yesu kama si... Unampenda nani? Yesu ni Bwana wako, unampenda lini? Tunampenda Yesu kama Bwana wa maisha yangu. Na wewe ni mchawi, na wewe unafanya ushirikina, na unafanya vitina, na umemwaga damu isiyo na hatia. Hawa ni wazee ambao sijui kama wanasiasa wako hapa. Wanasiasa ambao mko hapa na wale maagent wa wanasiasa, ambieni wanasiasa sio lazima wamwage damu ya watu isiyo na hatia ndio wapite kura. Omba kura na roho safi, wacheni kuua watu ili mpite kura. Mwanasiasa yote ambaye ataangamiza damu ya watu utaanguka asubuhi na mapema. Wengine mnapika chai, wanakuwatoa kura, wanapita kwenu wakunywe chai ndio wapige kura, eti ndio mpite kura. Msikunywe hiyo chai. Hiyo chai imepikiwa maji iliyooshwa maiti. Wacha kunywa hiyo chai. Sababu watu wameenda kwa waganga, wengine wanalala kwa majeneza ili wafanye ushirikina. Kwa nini nasema hivi? Sababu ulimwengu umechafuka. Watu hawajui Mungu ni nani. Watu hawajui kanisa ni gani. Ndio maana tunasema watu wamrudie Mwenyezi Mungu. Tujachelewa bado. Yoeli 2:12 anatuambia kwamba wakati hujachelewa bado, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, kwa kulia, kwa kufunga na kwa kuomboleza. Kwa hivyo watu watubu na kuiamini Injili. Injili ya Marko 1:15. Watu wamrudie Mwenyezi Mungu na wabadilishe mienendo. Nyinyi ambao mnaniangalia na mmefanya mambo ya ajabu ajabu kwa maboma, kama umejua umetendea mwenzako mabaya, nenda ubadilishe. Kina mama ambao mnafanya kina mama wenzenu wanalia kwa boma zao na umekatalia mume wa mtu. Kina mama ambao mnakatalia waume wa watu. Mume anapata shilingi 50, badala apelekee kwa watoto analeta kwako. Na mama ukule analia na watoto wake. Alafu unatembea ukijigamba vile umeweza. Kuanzia leo wachana na mume wa mtu. Na wewe mume ambaye kazi yako ni kurithi wake ambao waume wao wamekufa, toka huko, achana nao. Wewe ndio uliua huyo mwanaume? Ama wewe ndio ulipanga kufa, wewe ndio urithi huyo mwanamke? Mambo ya kuridhirithi wanawake achana nayo. Ishi na mke wako. Mama mzee akikufa hivi umefika hapo. Eti yeye mlamo unikumbuke kwa hii sukari nusu, unikumbuke na hii 1000. Anakumbuka vitu gani? Mungu ni mwema. Mungu awabariki sana.
Tusimame na
Ndugu zangu, tumuombee huyu dada yetu kwa Bwana wetu Yesu Kristo aliyesema, mimi ndiye ufufuo na uzima.
Tuombe kwa ajili ya kanisa. Takatifu Mungu, adhuhuri njema tunakuja mbele ya uwepo wako itokayo kwako, ili aweze kuongoza kanisa lako duniani kote jinsi inavyokupendeza. Viongozi wote walioko chini yake, Mtakatifu Mungu, uwajalie neema ya kuishi neno lako. E Bwana, twakuomba.
Tuombee serikali yetu ya Kenya. Ee Mungu, tunasimama mbele yako Tukiomba, tuko na pengo kubwa sana kwa upande ya serikali na vijana. Tuko na pengo kubwa sana kwa upande ya serikali na wananchi. Gusa roho ya wale wote ambao wanaongoza Kenya, wahubiri amani, upendo na umoja. Tuombe.
Tuombee wasafiri. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Mungu wangu, nakabidhi wasafiri wote mikononi mwako, wale wote ambao wamesafiri kuja kwa haya mazishi. Mungu, naomba uweze kuwarudisha nyumbani salama wanapotumia vyombo mbalimbali ambavyo vimeumbwa na mikono ya binadamu. Mungu uweze kubariki, uwafikishe nyumbani kwao salama. Na Mungu, natumai na naamini ya kwamba watakapofika nyumbani salama watakurudishia shukrani. Ee Bwana, utusikie.
Sala kwa ajili ya wagonjwa. Baba mwema, ni mchana mwingine ambapo twaja machoni pako. Nakabidhi wagonjwa wote mikononi mwako. Kuna wale ambao wako hospitalini na kuna wale ambao wanaugua majumbani. Bwana, unaelewa machungu wanaoyapitia. Ninakuomba Mwenyezi Mungu ushushe mkono wako wa uponyaji juu yao. Wacha wakapote kupona kwa neema na jina lako. E Bwana, twakuomba.
Sala kwa imani. E Baba Mungu, chukua boma zetu zote tunachiweka mikononi mwako, upate kuongoza maboma zetu, watoto waliomo, wale mnafanya mabaya wabadilike, wafuate neno lako. E Bwana, twakuomba.
A prayer for the family. Lord Jesus, we thank you for the beautiful life, for the beautiful gift of family. We thank you because the world is made of the small families we have. Dear Lord, may you educate us, may you teach us, may you enable us to know that through all we go through, broken or together, that family sticks together. Dear Lord, for the broken families, we pray for peace among them. For the ones struggling with bills, for the ones struggling with maybe death, dear Lord, remember them. Lord, hear us.
Let us pray a prayer for departed souls. Dear Lord, in a very special way, we dedicate our mother to you, O Lord. May you welcome her in your kingdom. May you have mercy upon her. May you forgive her for her mortal sins. And may you grant us strength as family to overcome this period. Eternal rest granted unto you, Lord. And let perpetual light shine upon her. May her soul rest in peace. I pray this through Christ our Lord. Lord, hear us.
Salamu Maria. Ee Mungu muumba wetu na mkombozi wa waamini wote, uzijalie roho za marehemu maondoleo ya dhambi zao zote, kwa maombezi yetu wapate msamaha walioutamania daima. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu.
Kutolea kwa unyenyekevu dhabihu hii tukiomba rehema yako kwa ajili ya wokovu wa mtumishi wako Lucy. Na kwa kuwa hakutia shaka kwamba mwanao ndiye mwokozi mwema, tunakusihi umjalie ili amfikie na kumuona yeye aliye hakimu mwenye huruma, anayeishi na kutawala daima na milele. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vyema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Katika yeye tumaini la ufufuko wenye heri liliangaza kwetu, ili sisi tunaosikitika kwa sababu tunajua kwamba lazima tutakufa, tufarijiwe kwa ahadi ya uzima wa milele. Maana uzima wa waamini wako, e Bwana, hauondolewi, ila unageuzwa tu, na hawa wanapata makao ya milele mbinguni, yakiisha bomolewa makao ya hapa duniani. Kwa sababu hiyo, sisi pamoja na malaika na malaika wakuu, pamoja na viti vya enzi na milki na pamoja na majeshi yote malaika wa mbinguni, mautenzi wa utukufu wako, tukisema bila mwisho. Yako hii. Ee Bwana, kweli mtakatifu, na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristu, na kwa uwezo utendaji wa Roho Mtakatifu, unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kukusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi e Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu, vipaji hivi ambavyo tumekutolea ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo. Pia wapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako. Ndipo utakapofuta kila chozi katika macho yetu, maana kwa kukuona wewe Mungu wetu kama ulivyo, tutafanana nawe milele yote na tutakusifu bila mwisho.
Kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunadhubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, Ee Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ee Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na wachieni, amani yangu nawapa, usitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Pende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Mpeane amani.
Mwana-kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za ulimwengu, utujalie amani.
Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Sala ya Mtakatifu Inyasi. Roho ya Kristo nitakase. Katika madonda yako unifiche, usikubali nitengwe nawe, na adui mwovu nikinge. Saa ya kufa kwangu niite, uniamuru kwako nije, na watakatifu wako nikutukuze milele na milele. Amina. Atukuzwe Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Atukuzwe Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Atukuzwe Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Tuombe. E Bwana Mungu, mwanao ametuachia komunyo pamba katika sakramenti ya mwili wake. Kwa nguvu ya chakula hiki upende kumjalia dada yetu Lucy Amwayi afike kwenye karamu ya milele ya Kristo anaishi na kutawala daima na milele.
Wakati wa shukurani itaongozwa na familia.
Twende watu wa net, twende tufunike.
Sauti ya Mungu iliyonipenda sana, tangu sasa unisikii tena. Usingizi wa maisha, usingizi wa maisha.
Tunakuomba e Bwana, umpokee huyu dada yetu katika uzima wa milele na utawala wako, apate furaha isiyo na mwisho na kukaa miongoni mwa watakatifu wote milele na milele.
Nimesema tusonge hapo, Father atapita.
Ee Mungu, ulibariki kaburi hili, mweke na malaika wako mtakatifu alilinde. Huyu ambaye mwili wake utazikwa humu, roho yake ifurahi kwako mbinguni pamoja na watakatifu wako bila mwisho. Ndugu zangu, muombe kwa unyenyekevu Mungu Baba wa rehema. Waombee wote wanaohuzunika kwa kifo cha dada yetu huyu. Ee Bwana, watulize wote waliofiwa. Tunakuomba utusikie. Tuombeane sisi wenyewe ambao tunasafiri hapa duniani. Mungu atuimarisha na kutudumisha katika utumishi wake mtakatifu. Tunakuomba utusikie. Mungu Mwenyezi, kwa imani tunasadiki kifo na ufufuko wa mwanao. Naomba utujalie sisi na ndugu zetu marehemu tufufuke katika furaha. Naomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Kwa moja.
Tiketi yangu ya mbinguni we, naanza safari hiyo. Nipite dunia hii mapito, naanza safari hiyo. Imani na matendo, sala na ibada, ndiyo ngao yangu hiyo. Imani na matendo, sala na ibada, ndiyo ngao yangu hiyo. Anza safari hiyo. Wala sigeuki kule alikokuleta. Anza safari hiyo.
Vita, nimevipiga vita vilivyo vizuri, nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Hayo nimewekewa taji, nimewekewa taji, taji la ahadi. Nimevipiga vita vilivyo vizuri, nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda.
Mwenyezi Mungu amependa kumuita kwake huyu dada yetu toka uzima huu. Naweka mwili wake udongoni urejee ulikotoka. Kristo amefufuka wa kwanza toka wafu. Namkabidhi huyu dada yetu kwa Bwana. Bwana ampokee katika amani yake na mwili wake aufufue siku ya mwisho.
Bwana,
Lucy, katika maji ulibatizwa. Mungu akamilishe ndani mwako aliyeanzisha katika ubatizo. Mwili wako ulikuwa hekalu la Mungu. Naomba akupe furaha ya milele. Lucy, wewe ni mavumbi, utarudia kuwa mavumbi, lakini Bwana atakufufua siku ya mwisho.
mtulie tu, mwache alie, mwache alie Brian, mwache alie, mwache alie, mwache alie. Wewe leta nikuchote, leta nikuchote. Oh.
Raha ya milele umpe Bwana,
Yeah.
apumzike kwa amani.
Amen.
Lucy, uandike ishara ya Bwana mkombozi wetu Yesu Kristo.
Aliyemkomboa kwa ishara hii, pumzike kwa amani.
Amina.
Yule anasimamia fundi ni nani? Fundi wako wapi? Fundi mmoja kuja hapa. Fundi ako wapi? Fundi angalia huko. Umeona vile nimeshika msalaba? Unawekwa vile nimeshika. Sio kugeuza hivi. Unabaki vile uko hivi. Sawa sawa eh? Bwana awe nanyi.
Awe rohoni mwako.
Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Nendeni na amani.
Amina.
Poleni. Tutaweka tu maua hapa na tuachie fundi waendelee na kazi.
Naweza
Maamuzi ya Mungu ni magumu kupokea, hili nalo ni gumu, japo tumelipokea. Oh, lakini hata hivyo utabaki kuwa Mungu, utabaki kuwa Mungu.
Oh, ni wewe mwenyewe Mungu uliyeumba ukaruhusu watu toke mpendwa wetu. Oh Bwana, jina lako litukuzwe, libarikiwe milele milele. Twakushukuru kwa yote e Bwana. Oh.
Umekuwa mfano bora, mazuri umeyafanya, dira umetuonyesha. Oh, japo machozi yatiririka, tujikaze, tujikaze, hii ni njia ya kila moja.
Tuonane milele, tuonane bandarini kule, tuonane hey, milele, haleluya, tuonane bandarini kule,
Kifo, kifo kipo, popote tulipo kipo, tumombe Mungu atulinde. Yeah. Hakuna ajuae muda na saa ya kuondoka, tuliobaki tujilinde, tujitakase, tujitengeneze.